Babu miftahi llah alfatihu lima ughliq walkhatimu lima sabaq, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nafsi fida. Anakuja mtu amzungumzia Sayyidul Wujud, Piskali, Muhamedi, Muhamedi, Muhamedi. Ndugu yangu, Rasulullah unamuita hivyo Muhamedi, Piskali? Hili jina hata hawa wahuni wenyewe wanaolitumia hawalitumii kwa wanaume, wanalitumia kwa wanawake, ndio wanaita piskali, hawaiti wanaume. We fasik, unakuja unamuita Rasulullah piskali. Ikhwani, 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 nahnu nuhsinu dhanna bikum, si tunawadhania dhana nzuri, isije ikawa mna uhalisia kinyume na uhalisia ambao kwamba tunauona kwamba ni mashekhe na nini. Hapana, kumbe kuna mambo yenu mengine ambayo kwamba hatuyajui, mnatutilia mashaka kutokana na lugha zenu na mnavyozungumza wakubwa wetu. Subhanallah. Lakini haya ndiyo matatizo ya akhiru zaman ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Alimamu Ibnu Maja rahimahullahu taala katika sunani yake kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu taala anhu arda, anasema Mtume sayati, alipokuwa akizungumzia akhiru zaman, mwisho wa zama, sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha alsadiqu wa yu'tamanu fiha alkhainu wa yukhawwanu fiha alamin wa yantiqu fiha alruwaibidha. Qila wama alruwaibidha? Qala arrajulu attafihu yatakallamu fi amri al'amma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema sayati ala nnas, itawajilia watu sanawatun khaddaatun, miaka ambayo kwamba itakuwa ni mingi ya kuhadaa. Taban watu wote waliosoma wajua kwamba mwaka hauwezi kuhadaa, isipokuwa azungumzia watu wa miaka hiyo watakuwa ni wahadaifu sana. Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikishwa ndani yake yule mtu mrongo, yule mrongo, mtu mrongo, jitu jirongo ndilo litakaokuwa likionekana kweli katika zama hizo. Wayukadhabu fiha sadiq, lakini atakadhibishwa, ataonekana mrongo yule mtu ambaye kwamba ni mkweli. Wayutamanu fiha alkhainu, ataaminiwa katika miaka hiyo yule mtu wa khiana. Wayukhawanu fiha alamina, yule mtu mwaminifu ataonekana ndio mtu wa khiana. Ndio kama sasa hivi tunavyoona taban. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaendelea zaidi akasema, wayantiqu fiha ruwaibidha, ndani ya miaka kama hiyo huko akhiru zaman atakuwa anazungumza ndani yake ruwaibidha, anasema anawakilisha watu naye ruwaibidha. Qila wama ruwaibidha, Mtume akaulizwa nani huyu ruwaibidha? Qala, Mtume akasema arrajulu tafihu, mtu mpumbavu, mtu pite, mtu hajitambui, mtu ambaye kwamba hana hishma, hana adab. Yatakallamu fi amri al-amma, atakuwa akizungumzia jambo ambalo kwamba linawazungumzia linahusiana na watu wote, linahusiana na umma. Jambo la ilmu ni jambo ambalo kwamba husiana na umma, jambo linalohusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo litakuwa linahusiana na umma. Basi ndani ya miaka hiyo rajulu tafi tafi kama huyu tuliomsikia hapa atakuwa akizungumza ndani yake. Ndio sasa hivi rajulun tafihun ruwaibidha yatakallamu an sayyidi alwujud wa yusiu ila sayyidi alwujud, kaifa nahnu naskut thumma tutalibunana bisukut? Limadha la taakhudhuna biyadi hadha almajnun alfasiq alruwaibidha? Yani nyinyi mwatutaka sisi tunyamaze, lakini huyu ambaye kwamba daiman yusiu ila rasulillah wa yusiu ila zawjati nabii wa yusiu ila ahli baiti rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tutalibunahu bisukut bal turahibunahu fi majalisikum. Ma lakum kaifa tahkumun? In uqulukum fa aina tadhhabun? Mizani gani, vipimo gani mnavyovitumia ndugu zangu? Mwatutaka sisi tunyamaze, ambao kwamba sisi aslan nahnu nudafiu an rasulillah wa an irdi rasulillah wa an ahli baiti rasulillah wa nuaddi wajibana. Sisi tumtetea Mtume, tutetee ahlul bait, tutekeleza wajibu wetu sisi. Makosa yetu nini?
Wajibu wetu sisi kama ahlul ilmi lazima tufikishe. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, tumesema mwenye kuona munkar ukataze au uondoshe huo munkar kwa mkono wake. Hawezi kuondosha munkar kwa mkono wake isipokuwa nani? Sultani, mwenye sulta. Sisi hatuna sulta. Fa in lam yastati fa bilisani, usipoweza, huna nguvu hiyo, ni dola ndo yenye kuweza hivyo, basi kwa ulimi wake. Ingekuwa sisi tuna sulta tungemfungia, tuna sulta, tufanye nini? Fabilisani nuaddi wajibana. Ajib, la ajabu ni kwamba nyinyi la tudafiuna an rasulillah, hamtetei mtume, hamwatetei ahlul bait, hamwelezi ukweli, kisha na nyinyi mwatutaka na sisi tunyamaze, na hali ya kuwa tuambiwa asakitu anil haqi shaytanun akhras, mwenye kunyamazia haki ni shaitani bubu. Wataka sisi pia tuwe mashaitani mabubu? Huyu ambaye kwamba amkosea mtume hamumkatazi, lakini si kumkataza tu, hamuonyeshi hata kuchukizwa na vitendo vyake, bali mwamkaribisha katika majalisi yenu, mwamkaribisha katika vikao vyenu, kisha mwatutaka sisi tunyamaze. Sisi makosa yetu nini? Faina tadhhabun, mwenda wapi? Tilka idhan qismatun dhiza, tilka idhan qismatun dhiza, kipimo cha makosa hicho. Limadha la taakhudhuna biyadi hadha alfasiq attaih attafih arruwaibidha hadha? Kwa nini hamkatazi huyu Ruwaibidha asimzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya? Wallahi, huyu angelikuwa wakati wa Imam Malik angeamrisha afungwe huyu. Huyu anafaa kufungwa kwa sababu hana heshima. Angalia, angalia, sikiliza, sikiliza. Katika Shifa anasema Ibnu Mahdi, mashaitu yawman maa Malikin ila al-Aqiq, anasema nilitembea siku moja, tulikuwa tutembea pamoja na Malik tukienda katika sehemu inaitwa Aqiqa. Aqiqi ni wadi, ni jangwa hilo ambalo kwamba liko pembezoni kidogo Madina. Abdurrahman ibn Mahdi taban tumfahamu huyu, sayyidu ahli alhadith fi asrih, asema fasaltuhu an hadithin, nikamuuliza tulipokuwa tunatembea kuhusiana na hadithi moja hivi. Fantaharani, akanikaripia, akanikemea. Waqala lina, akasema kunta fi aini ajal, wewe katika macho yangu, katika mtizamo wangu ulikuwa ni mtu mtukufu zaidi, ni mkubwa zaidi. Min an tasal an hadithi rasulillah wa nahnu namshi, mimi nilikuwa nakuona wewe ni mtu mkubwa sana, huwezi kuuliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa tunatembea. Yani al-Imam Malik azingatie hili ni isaa ila rasulillah, kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia wallahi mimi nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuwa sijafikiria kabisa kama unaweza kufanya jambo kama hili. Wasalahu Jarir ibn Abdul Hamid al-Qadhi, na huyu bwana Jarir ibn Abdul Hamid ambaye kwamba alikuwa ni qadhi, alimuuliza al-Imam Malik ana hadithi kuhusiana na hadithi moja, wa huwa qaimun, alikuwa al-Imam Malik akiwa amesimama. Fa amara bihabsi, akasema mfungeni huyu, fungeni huyu. Faqila lahu, akaambia Imam Malik innahu qadhi, huyu ni qadhi bwana, huyu ni qadhi, kama sasa hivi useme huyu ni hakimu bwana, jaji huyo wa mahakama. Qala alqadhi ahqqu min qal, akasema Imam Malik alqadhi ahqqu man udib, qadhi huyu ndio mwenye haki zaidi ya kuadibiwa, kutiwa adabu, kwa sababu huyu ndio itakana awe ni kigezo kwa watu wengine. Sasa huyu amkosea Mtume, funga. Al-Imam Malik amrisha qadhi, judge, hakimu afungwe. Kwa sababu gani? Ameuliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa watu wamesimama, na hiyo ni kinyume na adab inda al-Imam Malik. Sasa je, Al-Imam Malik angemsikia huyu fasik, huyu Ruwaibidha amuita Mtume sallallahu alaihi wasallam piskali, Muhamedi na vitu kama hivyo, je, Al-Imam Malik angemfanya nini huyu? Angelikuwa huyu Mziwanda wakati wa Al-Imam Malik, Al-Imam Malik angemtia viboko, angemtandika. Huwezi kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam piskali. Taadab ma rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno yako ya kihuni haya ni ukiwa na wahuni wenzako, ukiwa unaongea na wahuni wenzako huko, lakini indama tatahaddathu an rasulillah fataadab, taadab maahu innahu khatun ahmar. Unapomzungumza Mtume ni mstari mwekundu, fanya adabu, shika heshima yako. Khali malaibaka ya walad, Michezo yako ni huko na watoto wenzako, lakini indama tatahadathu an rasulillah, an sayyidi lwujud, an afdal khalqillah, fataadab maahu, fataadab maahu, fanya adabu naye. Alafu thumma baada dhalik anakuja mtu hajitambui, hajielewi, hajiheshimu, hajifahamu, la yari la yufariqu baina alghathi wassamin, la yufariqu baina alku'i walkursu'. Sheikh, mbona huna heshima na shekh? Kwa hivyo kwenu nyinyi Mziwanda ana haki zaidi ya kuheshimiwa min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenu nyinyi Mziwanda kukemewa ni makosa zaidi kuliko kukosoa heshima Mtume sallallahu alayhi wa sallam, si ndio? Ghera yenu na Mziwanda ni kubwa zaidi kuliko ghera yenu maa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mushkili ni kwamba watu hawasomi, mushkili ni kwamba watu hawajitambui, watu hawafahamu, hawajui maratib, hawajui daraja za watu, hawajui kupima maneno, hawaelewi dalalati za alfadhi, kwa sababu hawana mantiq, hawana falsafa, hawana usulul fiqh ambazo kwamba ni maayir, ni mizani hizi za kuweza kuchunga na kupima maneno. Hawaelewi, maskini ya Mungu. Alimamu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu waardah wa alayhi salam anasema katika wasia wake kumuhusia mwanafunzi wake Kumail ibn Ziyad, alimwambia annasu thalatha, watu wako sampuli tatu. Faalimun rabbani, mtu wa kwanza, sampuli ya kwanza ni mwanachuoni ambaye kwamba ni mlezi. Alimun rabbani ni mwanachuoni ambaye kwamba ni mlezi, afundisha watu na mfano wake. Kisha wa pili umutaallimun, mtu wa sampuli ya pili ni mtu mwenye kujifundisha, ni mtu daima mwenyewe atafuta ilmu ala sabili najat, anasema huyu yupo katika njia ya uongofu, yupo katika njia ya uokovu. Kisha watatu wahamajun, na wapumbavu, raaun, mapite wasiojitambua, atba'u kulli na'iqin, ambao kwamba ni wafuasi wa kila mpiga kelele, yamiluna maa kulli rihin, wanaenda na kila upepo, upepo huu ukienda huku waenda huku, ukirudi huku warudi huku. Lam yastadhiu binuri lilm, hawajapata mwangaza wa nuru elimu. Walam yalzau ila ruknin wathiqin, wala hawajakimbilia katika nguzo madhubuti, nguzo ya ilmu. Ndio aghalabu ya watu ni katika kundi hili, raa, mapite, atba'u kulli na'iqin, watu wengi na wafuasi wa kila mpiga kelele. Kila ukimwona mtu kama hivyo akizungumza sema kanuni, basi waona huyu ndio mwana wa chuoni kweli kweli. Na wakipata watu ambao kwamba wajanja ambao kwamba wajanja wa mjini wanaojua kucheza na akili za watu kama huyu bwana, basi washamalizwa. Atba'u kulli na'iqin yamiluna ma kulli rihin, wao ni kama bendera tu ufuata upepo. Akisema hivi Allah, akisema hivi Allah, hawezi kusema no kwa sababu hawana mizani. Alimam Malik, Alimamu Ali anasema lam yastadhiu binuri lilm, hawana nuru ya elimu. Mtu kama hajasoma hana nuru ya elimu, ataelewa wizani wa maneno? Ataweza kupima maneno? Ataweza kuelewa daraja na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwake yeye shekhe wake Mziwanda ni aula kuliko Rasulullah. Ndio maanake amkemea mtu ambaye kwamba amkemea Mziwanda aliyomkosea Mtume, na hamkemei Mziwanda ambaye kwamba asaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiendelea hivi kumkosea Mtume na kuendelea kuwakumbatia watu wanaomkosea Mtume, tujiandae na adhabu ya Allah, tujiandae na kibati kutoka kwa Allah. Adhabu kali kutoka kwa Allah itatushukia. Lakini sisi tunajua maneno kama haya, matamshi kama haya wangeyatamka watu fulani, mungesikia makongamano, mungesikia matamko, mungesikia vikao. Lakini kwa sababu ametamka fulani, ndio maana yake watu wamenyamaza kana kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyosema, Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani Banu Israil kwa sababu alikuwa akifanya kosa mtukufu miongoni mwao hawamsimamishii hadi, lakini anapofanya kosa mtu ambaye kwamba ni dhaifu, mnyonge mnyonge, wanamsimamishia hadi. Akiiba mtu, huyu nani? Mwana fulani, mwana fulani bwana huyu, mfumbieni macho bwana, mwateni bwana, huyu mwana fulani bwana. Lakini akiiba yule ambaye kwamba mwana fulani ambaye kwamba hawana hadhi, hawana heshima katika jamii, kamata huyo, simamishia hadi, hana heshima. Allah subhanahu wa ta'ala kawalani. Ndio sisi, akisema fulani utasikia watu wasema, lakini ikiwa amesema fulani watu wanyamaza kimya. Lakini sisi wajua ya kwamba hizo zote ni ajenda zao, na ingekuwa pia maneno kama haya wangekuwa yani maneno kama haya aliyozungumza Mziwanda, ingekuwa amezungumza kuwazungumzia watu fulani wa tabaka fulani wenye vyeo fulani, mngesikia matamko. Lakini kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wao hawana habari naye, hana ghera naye, watu wamenyamaza. Sisi hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza wala hatuwezi kuiacha. Ni wajibu ilahi, ni wajibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwetu sisi ahlul ilmi tubainishe yale ambayo kwamba alotufundisha, na tusipobainisha tunapata dhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe ambaye kwamba sio katika ahlul ilmi, haya hayakuhusu. Wewe ambaye kwamba sio alim, wewe nyamaza tu. Wanaozuoni wanapozungumza, weka mikono yako kichwani hivi, kita magoti usikilize, la tahtaridh, usizungumze wanaozuoni wanapozungumza, kwa sababu majukumu yetu sisi wewe hayakuhusu. Tunayejua sisi wewe huyajui. Si tunaelewana? Maana hapa nazungumzia watu fulani, shekhe, si unyamaze huto la, haya majukumu hayakuhusu. Kadhia mimi kunyamaza na kuzungumza si wewe, siendeshi mimi na remote control kwamba nyamaza zungumza, hapana, siendeshi na jahala mimi. Sisi tuna mizania yetu, sisi tuna mashruu yetu, tuna miradi yetu si ambayo kwamba tunaendesha kiilmu. Tuna dira ambayo kwamba inatuongoza, tuna dira ambayo kwamba inatuambia sema, tunasema, usiseme, usiseme, ambayo kwamba ni dira ya haki, ni busalatul haqi, ndio ambayo kwamba inatuongoza sisi. Lakini si hatuongozwi na watu, hatuendeshi na watu kwamba hapa sema, hapa nyamaza, hapa sema, hapa usiongee, fulani mradi, fulani usimradi, ni katika kundi letu. Hatuendi hivyo. Allah, hey, shekhe nyama, hey, hayakuhusu. Kwa sababu majukumu yangu mimi si yako, masulia yangu mimi si yako. Ahlul ilmi wana masulia ambayo kwamba watu wengine hawanayo. Ndio maana yake hatunyamazi, kwa sababu tunaelewa, tunatambua majukumu yetu, tunajielewa vizuri, tunaelewa vizuri Allah subhanahu wa ta'ala madha yuridu minna, madha yutalibuna bihi yawm alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala tuyalimna alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana walilhaqqi karratun ba'da karra. Wassalamu alaykum